Kinyume na kawaida katika utamaduni wa jamii ya Maasai ambapo nafasi ya mwanamke ni malezi, kundi la wanawake katika mbuga ya Amboseli kaunti ya Kajiado wamechangia juhudi zao katika kuhifadhi wanyamapori na mazingira. Mwanahabari wetu Njeri Masi aliweza kuuzuru eneo hilo na kukuandalia ripoti ifuatayo.
Mbuga ya kitaifa ya Amboseli. Licha ya kutoka katika jamii ambayo wanatarajiwa kuwa walezi wa nyumbani, wanawake hawa wameonyesha ujasiri kwa kujitosa katika uhifadhi wa wanyamapori na mazingira, jukumu ambalo linaaminiwa kuwa shughuli ya kiume.
Kwa majina yangu naitwa Eunice Peneti, mimi ni ranger na niko driver. Ranger, lakini sana sana kitu ilikuwa inafanya nikuwe na kazi ya ranger, nilikuwa napenda kuchunga wanyama kwa sababu walikuwa karibu na kwetu. Na kitu ingine nilikuwa nalongea kwa maisha, nilikuwa naona mtu anavaa nguo za green. Ikakuwa ni kitu ilinivurutia, ninasema je, siku moja mimi nitaweza kuvaa nguo za green? Lakini vile maisha ilisonga, nilikuja hata mimi kuvaa hiyo nguo ya green. Niliona tu mwanamke mwenzangu amevaa nguo ya green, nikaona amependeza, na mimi nikasema Mungu naomba nisaidie siku moja nije nivae. Lakini mwishowe hata mimi nimekuja kuvaa.
Wanawake hawa wameunda kikundi kinachojulikana kama Lioness na ambacho kimechochewa na upendo wao kwa wanyamapori tangu utotoni mwao. Baadhi ya wanawake hawa sio tu walinzi katika mbuga hii, lakini pia hufanya kazi zingine kama kuwa madereva na kuendesha magari katika hifadhi hii.
Eunice ni mmoja wetu na ni dereva, na sisi kama wanawake tunajivunia kuwa na dereva ambaye ni mwanamke. Kwa among sisi 16 Team Lioness tumepata mmoja wetu ambaye amekuwa ni dereva na tunajivunia.
Siku moja nikaenda kwa director wangu nikamwambia kwamba nataka kuwa driver. Njia ni gani? Ndio director akaniuliza umeamua unataka? Nikamwambia ninataka niwe driver. Yeye hakupata maswali muda mrefu akuniuliza kwamba kwa nini unataka. Lakini aliniambia umeamua unataka kuwa driver? Nikamwambia yeye nimeamua nataka kuwa driver. So ndio akaniambia lazima uandike application letter. Nikaenda nikaandika application letter, nikaleta kwa ofisi, yeye akaapprove, akatumana kwa ofisi zetu za iPhone Nairobi, nao akaapprove. Nikakuja nikaenda training. Nilienda AA, nilisomea Hurlingham Nairobi for like 2 months kwa sababu nilimaliza driving, nikaenda defensive driving Ngong, nikamaliza. So nimekaa like muda like miezi miwili Nairobi, ndio nikakuja sasa nikawa naweza kuendesha. Yaani siwezi jua kwa kweli kama ni mimi mwanamke peke yangu, lakini kulingana na historia yangu, mimi ndio mwanamke wa kwanza katika Amboseli ecosystem.
Baadhi ya majukumu wanayolazimika kufanya ni magumu, ila wanayatimiza kwa urahisi chini ya mpango wa mfumo wa kimataifa na ustawi wa wanyama IFAW, unaolenga kuwajumuisha wanawake katika shughuli ya uhifadhi wa mazingira.
And the other thing, there before the community, they saw us that we cannot make it. But unfortunately, we proved them that we can make it. And even men and in the job, they were looking at us that we can't make it because we are the women.
Licha ya changamoto wanazokabiliana nazo katika utekelezaji majukumu yao, wanawake hawa wamejitokeza kuthibitisha kuwa wana uwezo wa uhifadhi wa wanyamapori na asili na kufikia lengo lao la kuhakikisha kuwepo kwa uhusiano mwema katika maisha ya binadamu na wanyamapori, jambo ambalo IFAW imethibitisha kuwa linakuwa kwa utaratibu.
Nipate kutengeneza academy sport, ndio talent yenye nilikuwa naye niweze kukuza kwa wenzangu, niweze kuachia mtu mmoja. At least in my life nipate kuna mtu mmoja nilifunza kwa hiyo talent. At least na mimi nione kuna kitu nimeacha kwa wenzangu. Katika jamii yetu ya Wamasai, pande ya wanawake imekuwa ni furaha kwao na kusema wamesema hata wao tunashukuru Mungu kupata mwanamke mmoja mwenye anaweza kuturescue wakati yenye tuna shida. Lakini pande ya wanaume kuna maswali mengi kwa sababu wanasema ya kwamba huyu mwanamke ni kama anashindana na sisi.
Roger, confirm kama ulikopi ile ripoti ya ile island ambayo ilikuwa ile pande ya 8 Kitenden. Confirm.
Wanatoa wito kwa wanawake wengine na kuwataka kuamka na kujiamini kwa vile hakuna kazi ya kiume na kutotishika na jinsia ya kiume wakati wanapochukua majukumu yao ya kila siku.
Okay, kitu yenye naweza achia, like ujumbe naweza achia wanawake wenzangu ni kwamba si wanaume wenyewe wanaweza fanya hii kazi, hata wanawake wanaweza kufanya vizuri.
Yeah, we educate them about wildlife, how to protect wildlife, the advantages of wildlife, and to tell them to protect wild animals.
Maono yangu ya miaka 5 ijayo, nilikuwa nataka nipate sport club, nikuze talenta ya wanawake wenzangu, hata watoto wa kiume, kwa sababu talent yenye nilikuwa naye nilikuwa nataka nisiache nyuma ama nisiende bure. Lazima nilikuwa naomba Mungu anisaidie ndio niweze kuweka wanawake wenzangu ama niachie mtu mmoja talenta yenye ninaye, hata yeye labda in future na yeye akasaidie mtu mwingine. So mimi kwa maisha yangu nilikuwa napanga hivyo kwa miaka 5 inayokuja, at least nikuwe na sport club. Na kwa rangers wenzangu, ninajua tu hata pale nikiwa katika kuwa ranger kufanya hiyo kazi nitafanya tu zote, kwa sababu hata rangers wenzangu wanahitaji fitness, wanahitaji more skills, kwa sababu katika sports kuna more skills.
Kutoka mbuga ya kitaifa ya Amboseli, kaunti ya Kajiado, nikiripotia runinga ya Boss, jina langu ni Njeri Masi.
Ah, Roger, tuko area ya Ebikol. Area ni Ebikol na kuna wageni wametembea huko.
Naam, shukran sana Njeri Masi kwa taarifa.